Bana, wasanii basi wameanza kujitokeza katika eneo basi ambalo ajali ya ghorofa ya Kariakoo ilipotokea. Baadhi ya wasanii waliojitokeza basi katika siku hii ya leo pamoja na mwanadada Abigail Chams. Abigail ni moja kati ya mtu aliyejitokeza na kuweza basi kujumuika na watu waliokuwa wanafanya uokoaji katika eneo hilo kwa kuwachangia angalau maji katika store zao, kwa sababu watu wanaofanya uokoaji katika eneo lile pale wanahitaji angalau maji. Unaposhuka katika sehemu ya ghorofa hilo, hata wale wanaotolewa pia wanahitaji maji. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ametoa mchango wake kwa kutumia ishara hii ya maji ili kuweza basi kuwapa angalau moyo wale ambao wanafanya jitihada za kuwaokoa ndugu zetu waliopo katika eneo hilo la Kariakoo. Ni moja kati ya kitu ambacho ni cha kipekee sana kwa wasanii ambao hawajafanya, basi ni vyema na wenyewe wakafanya, kwa sababu wao ni kioo cha jamii. Kama kioo cha jamii, nini ambacho unapaswa ufanye? Basi ni vitu vya namna hii, ni vitu ambavyo ni positive kwa jamii, vitu ambavyo basi vina manufaa katika jamii, hasa katika kipindi hichi ambacho kuna majanga makubwa ambayo yametokea. Basi wananchi basi ni vyema zaidi, kwa sababu wao ndo wateja wako na wao ndo wananunua mziki wako. Ni vyema zaidi basi ukakaa karibu nao, ili basi kipindi ambacho utakuja kuambia una jambo lako, na wenyewe basi waweze kujitokeza kama ulivyojitokeza katika kipindi ambacho wao ilikuwa ni kipindi kigumu. Katika wakati huu basi ni wakati ambao ni ngumu sana kumwona msanii basi akiwepo anagombaniwa, bali ni kipindi kizuri ambacho msanii akijitokeza basi itakuwepo ni ishara tosha kwamba tuko pamoja na nyie mpaka hapo mwisho, kwa sababu wengi wetu wa wasanii kutoka hapa Bongo wamekaa nyuma katika kipindi hichi, haswa katika siku ya jana mpaka siku hii ya leo. Wengine wanaposti, wengine hawaposti taarifa, lakini ni vyema zaidi wangejitokeza na kuweza basi kujumuika na wananchi hao, na especially wenyewe tena katika sehemu ya Dar es Salaam hapa hapa Kariakoo. Kwa hiyo ni vyema zaidi basi wakajitokeza kwa lengo la kuweza basi kutia nguvu au kutia hamasa katika jamii. Hili ni jambo zuri na ni jambo ambalo la baraka hata kwa Mwenyezi Mungu. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, niseme tu kwamba lolote lile ambalo litaenda zaidi basi kutokea, basi mimi nitakujuza ili uweze basi kupata update zote za tukio hili zima. Bye bye for now.